E bana, moja kati ya marapa ambao inawezekana kila siku unakuwa unawamisi sana katika muziki wa hip hop nchini Tanzania, nazungumzia Bongo Plus 255. Of course, Roma Mkatoliki ni mmoja kati ya marapa ambao inawezekana unawamisi kila siku katika ule muziki ambao walikuwa wakiufanya Bongo hapa hapa nyumbani. Anyway, kupitia Instagram ya Roma, moja kati ya kitu ambacho ameweza kiandika siku ya leo, of course imekuwa ni kitu ambacho mashabiki wengi wameweza pendezewa nacho na wameweza kutoa komenti nyingi sana. Anyway, sasa Roma Mkatoliki bana amejitabilia kwamba siku moja akipata mtonyo anatamani sana kukijaribu kifo. Kupitia peji yake ya Instagram ameandika moja kati ya story ambayo inawezekana hata wewe itakupa maswali mengi na kukupa majibu mengi pia. Si unajua Bongo Tanzania ndo kuna mambo mengi sana ambayo yana trend duniani. Anyway, tukienda mbele na kurudi nyuma, si unajua kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini sana katika masuala mazima ya ndumba ama uchawi. Sasa Roma Mkatoliki kupitia peji yake ya Instagram aliandika kwamba home Tanga kuna nyumba inauzwa, huu ni mwaka wa 8 sasa, na sio kama haipati wateja, la hasha, wateja wanakuja na negotiation zinafanyika, lakini kila mteja anayekuja kuitizama akiondoka tu hachukui mwezi anakufa. Wengine wanakufa kwa ajali, wengine wanapigwa stroke. Hivi wanawekaga nini kwenye hizi nyumba? Lakini of course akaendelea kuandika kwamba kila dalali akileta mteja kuja kuitizama, baada ya wiki tunaambiwa yule mteja alipata ajali Segera bwana, kafa hapo hapo. Kesho anakuja mteja mwingine anaitizama, kisha anaahidi kurudi, anaposikiliziwa arudi. Ndani ya mwezi unasikia anaumwa kiharusi, kapewa refero kwenda Muhimbili, ndani ya wiki naye kafa. Asikwambie mtu mzee wangu, washadanja raia kibao mpaka sasa. Wiki iliyopita kaja Muhindi tukajua mdosi anatoboa. Subutu, ndugu zake wanachoma na kumzika majivu next week. Mdosi kafa juzi, sio poa. Akamalizia kwa kuandika hivi, wanakuaga wanaweka nini kwenye hizi nyumba? Au sisi tu tuna imani haba? Akaweza kuweka kiulizo kuwauliza mashabiki zake wote ambao wameweza kuitizama posti hiyo. Akaweza kumalizia kwa kusema mimi kila siku napita napata zama, nasema nikipata pesa nitajaribu kununua hapa niweze kuona. Anyway, mashabiki wengi wameweza kuamini kwamba Roma Mkatoliki, rapa ambaye kwa sasa yuko USA ama yuko State, anatamani sana akipata pesa akijaribu kifo aone je yeye atatoboa. Anyway, kuna baadhi ya maswali ya mashabiki zake ameweza kuyajibu baada ya mashabiki kuweza kuuliza. Huyu jamaa anaitwa Askof TZA akaandika, sasa kama hiyo nyumba unaijua vizuri, si ukawaulize hao wenye nyumba wameweka nini? Sio unatusumbua watu, tuko kwenye Kwaresma. Roma Mkatoliki akaja akajibu Askof TZA, wewe naye acha kunipigia pigia simu usiku, watu tumelala. Anyway, Ninja Damo akaandika af dalali amekula buyu tu. Roma Mkatoliki akacheka akaandika dalali kama hayupo, yani dalali hapo hapo kwenye msiba wa mteja anaokota mteja mwingine, baada ya mazishi anampeleka. Anyway, jamaa akaandika sasa inakuwaje dalali hafi? Ndipo Roma Mkatoliki akaandika nashangaa sana. Mwingine akaandika hata comment naiogopa isije kesho na mimi nikapigwa kiharusi bure. Roma Mkatoliki akasema nimecheka kifala sana. Anyway, huyu jamaa mwingine akamalizia kwa kusema kwamba hiyo tunaita ndagu au zindiko aliloliweka mwenye nyumba, yani kutoa ni mwenye nyumba na mganga aliyeweka hilo dude ndiye ambaye anaweza akalitoa tena. Roma Mkatoliki kaandika kama mganga naye kafa na mwenye nyumba kafa inakuwaje? Anyway, sasa wewe ambaye kila siku unaishi duniani, unaishi Tanzania Bongo Plus 255, mambo kama hayo unakutana nayo sana katika maisha yako. Kama hujawahi kukutana nayo, inawezekana umeshawahi kusimuliwa kama Roma Mkatoliki alivyoweza kusimuliwa. Lakini ajabu kubwa, Roma Mkatoliki amesema of course akipata pesa, akipata mtonyo atajaribu kufanya kitu kama hicho. Wewe una maoni gani? Wewe tafsiri yako ni nini juu ya maisha ya vitu kama hivyo ambavyo vinatokea na vipo duniani, sio kwamba havipo. Anyway, hii inaitwa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy your time, mwezi wa Kwaresma uwe poa sana kwako. Bye bye.